Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, nikukaribishe katika DAU _LA HABARI kupitia ZBC, na jioni hii basi utasomwa nami mtangazaji wako Sbetu Amur. Tukianzia na DAU _LA HABARI moja kwa moja, tunaanza DAU _LA HABARI inaeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itahakikisha vijana na kampuni za ndani zinapata nafasi katika kushiriki miradi mikubwa ya ujenzi ya miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege na majengo ya skuli ili kuongeza mzunguko wa fedha. Mwanahabari wetu aliyehudhuria taarifa hii ameandaa ripoti kamili.
Dr. Khalid Salum Hamed akifungua warsha ya mfumo wa sekta binafsi katika ujenzi endelevu wa kisasa amesema nchi imekuwa katika miradi ya kimkakati ya miundombinu ambayo inakusudia kudumu kwa zaidi ya miaka 50, hivyo vijana wajenge uwezo katika kuzifikia fursa hizo.
Ni lazima vijana wetu wapate fursa ya kushiriki katika ujenzi. Kampuni zetu za ndani zipate nafasi ya kushiriki katika maendeleo haya, na ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais. Na hata yalipokuwa yanajengwa maskuli na mahospitali, priorities zilipewa kampuni za local, kwa sababu zikipewa kampuni za local zitasaidia pia kuongeza mzunguko wa fedha, kwa sababu hizo fedha zinabaki ndani.
Mkurugenzi mtendaji mamlaka ya vyuo vya amali Zanzibar Dr. Bakari Silima na mratibu wa uimarishaji wa mafunzo ya amali Zanzibar Adam Chingwile wamesema lengo la warsha hiyo ni kupunguza tatizo la ajira kwa kuwapa vijana mafunzo ya amali katika sekta mbalimbali kulingana na mahitaji.
Kama hizi inakuwa mwanafunzi anafanya mafunzo kwa vitendo katika sekta binafsi kama kwenye viwanda, mahoteli, kwenye kampuni. Na muda huo huo pia anaweza akafanya na mafunzo kwenye madarasa, darasani anafanya nadharia. Kwa hiyo wanaita Kiingereza ni blockwise. Anafanya darasani, anarudi tena kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo inampa uzoefu na ujuzi ambao utamsaidia yeye kuhakikisha anapata kazi au soko la ajira kwake ikawa rahisi kwake.
Washiriki wa warsha hiyo wamesema mafunzo hayo yatasaidia kuimarisha ujenzi bora na wa kisasa ili kukabiliana na tatizo la ajira.
Sisi kama mabalozi wa vijana tutashirikiana na vijana wengine ambao hawajashiriki ili kuhakikisha wote wanapata mafunzo haya na kujua jinsi gani tunaweza tukasaidia ili kuepusha na kupunguza wimbi la kuto kupata ajira katika serikali yetu.
Kongamano hili linawawezesha watu au vijana kuweza kuchukua fani ambayo wanaweza kuchukua vitu vingi kwa pamoja kwa mtu mmoja.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.
Hali ya mfumuko wa bei kwa mwezi Machi 2023 imeonekana kushuka na kufika asilimia 0.09 ikilinganishwa na mwezi Februari iliyokuwa asilimia 0.54. Tupate taarifa zaidi.
Takwimu za bei ya mwezi wa Machi mwaka huu, mkuu wa kitengo cha takwimu za bei, afisa mtakwimu mkuu wa serikali Salma Saleh Ali amesema kushuka kwa bei kwa bidhaa za ndizi, mafuta ya kupikia, samaki na vinywaji visivyo vya kileo kumesababisha kushuka kwa mfumuko wa bei.
Kwa mfumuko wa bei kumepelekewa na kushuka kwa kundi letu hili ambalo ni la food, la bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo, ambalo limeshuka na kufikia asilimia 10.6 kwa mwezi wa Machi 2023 ikilinganishwa na asilimia 10.23 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Februari 2023.
Dr. Yutrick Mwambura kutoka Benki Kuu ya Tanzania amesema benki imekuwa ikifuatilia mwenendo na mfumuko wa bei duniani kote ili kujua ongezeko la bei ya vyakula na kupata kupanga mipango kwa umakini zaidi ili wananchi wapate kupata unafuu kwa bidhaa kutoka sokoni.
Na mfumuko wa bei hapa, bidhaa za nyingi zinazoingizwa zilikuwa bei zinaongezeka, zinaenda juu, kuna mambo ya mafuta na nini. Kwa hiyo na sisi tuka practice kitu tunaita accommodative monetary policy.
Kwamba ule uongezaji wa credit kwenye private sector, yani mikopo na nini, iwe inabanwa kidogo, isizidishe mfumuko wa bei katika uchumi kwa kuongeza sana hela kwenye mzunguko.
Mchumi mkufunzi mwandamizi wa skuli ya biashara Dr. Stella Ngoma amesisitiza kuwa bado nchi ipo katika hali nzuri ya kiuchumi na haijapoteza malengo ya serikali kutokana na mfumuko wa bei kubaki katika tarakimu moja ikilinganishwa na nchi za jirani, ambapo Kenya ipo katika asilimia 9.2 na Uganda ni asilimia 9.
Nchi kama tatu nne zinaongoza zaidi kwenye production ya mafuta, kiasi mafuta yapungue.
Nikiripoti ni Rukaiya Haji wa ZBC.
Rukaiya Haji kwa taarifa hiyo. Wizara ya Maji, Nishati na Madini imekamilisha rasimu ya mpango mkakati wa miaka 5 wa mwaka 2022 hadi 2027 baada ya kufanyiwa marekebisho yatakayosaidia kupata maoni ya kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Nishati na Madini Mheshimiwa Shebu Hassan Kaduara amebainisha hayo katika kikao cha kamati ya kudumu ya mawasiliano, ardhi na nishati ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, ambapo amesema mbali ya mikakati hiyo, wizara inaendelea na maandalizi ya sera ya madini Zanzibar na imeshakamilisha taratibu za manunuzi na tenda ya kupata mshauri elekezi
yake ya wizara na taasisi zilizopo chini ya wizara. Mpango mkakati huo ni wa miaka 5 ambao umeandaliwa na Idara ya Mipango, Sera na Utafiti kwa mashirikiano na baadhi ya maafisa kutoka katika idara na taasisi zote za Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Pia idara ilipata mwongozo kutoka kwa mkufunzi.
Hata hivyo, kamati ya kudumu ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi imeelezea kuzorota kwa miradi ya maji licha ya kutengwa kiwango kikubwa cha fedha za bajeti katika kufanikisha huduma hiyo.
Na bado kuna changamoto. Nasoma hii ripoti unapata wasiwasi, unakwenda kwenye budget, unaenda kuisoma pale budget, lakini pia tumeona hapa visima vingapi vimeungua pampu, umeme kupanda na kushuka, na hapa tuliambiwa kama kuna vifaa vinafungwa pampu hazitaungua tena.
Na mpango mkakati wake maanake utakuja lini, kwa muda gani, hatua zipi ambazo zimechukuliwa mpaka sasa?
Ni Juma Mbaruk, ZBC.
Lindi. Mwenge wa Uhuru umekamilisha mbio zake mkoani Mtwara na kuingia mkoani Lindi ambapo zaidi ya shilingi bilioni 31 zimetumika katika utekelezaji wa miradi 54 na maendeleo mkoani humo. Mwanahabari wetu kutoka huko ameandaa taarifa ifuatayo.
Naomba kukukabidhi wewe dada yangu Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi, Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Akikabidhi Mwenge wa Uhuru, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi kwa mkuu wa mkoa wa Lindi akaeleza idadi ya miradi iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru mkoani humo.
Mwenge wa Uhuru umefanya kwa ukamilifu shughuli zifuatazo: umeweka mawe ya msingi miradi 20, umefungua miradi 6, umezindua miradi 10, lakini umeona na kukagua miradi 18.
Kwa upande wake mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa Abdalla Shaibu Kahim akaupongeza mkoa wa Mtwara kwa kuunga mkono kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2023 kwa uhifadhi wa mazingira.
Pongeze pia kwa jambo moja, niwapongeze kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmefanya katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Hii imekuja na kuunga mkono kauli mbiu na ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara ni ya kijani, mvua zinaendelea kunyesha vizuri, tuendeleeni kuzitumia mvua hizi kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini pia na uhifadhi wa mazingira. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kisha mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack akaeleza idadi ya miradi itakayotembelewa na Mwenge wa Uhuru mkoani kwake.
Ninakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Kamal Ahmed, mkuu wa mkoa wa Mtwara, ukiwa unawaka, unang'aa na unameremeta. Mwenge huu unaonikabidhi leo unakwenda kufanya kazi kwenye miradi 61 yenye thamani ya shilingi bilioni 51.5 na utakimbizwa kwenye halmashauri zetu 6 kwenye umbali wa kilomita 1050.1.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Maria Maregesi, ZBC.
Asante Maria Maregesi kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja wilaya ya Kusini. Mkuu wa wilaya ya Kusini Rajab Yusuf Mkasaba amekemea tabia ya kuwafungia ndani watu wenye ulemavu, jambo ambalo ni kitendo cha udhalilishaji. Tupate taarifa zaidi.
Saba amesema kitendo cha kuwafungia ndani watu wenye ulemavu ni kosa na halikubaliki katika jamii, kwani kufanya hivyo ni kinyume na haki za binadamu.
Kuhakikisha watu wenye ulemavu na wao wanashiriki kamilifu na tunakuwa na ukaribu na wanapewa kipaumbele katika masuala yote muhimu ya kimaendeleo. Kwa hiyo kwanza kama wilaya, kwa upande wa wilaya yangu kwanza tunalani jambo hilo, na kwa kipindi hichi ambacho mimi nimefanya kazi sijawahi kusikia kwa upande wangu, lakini kama kipo basi nakilani, na kama kitakuwepo basi nitakifanya kazi na hakikishe kuwa hilo jambo halipo na halifanyiki, kwani na wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, wanahitaji mambo yote muhimu ya kimaendeleo, ya kiuchumi, ikiwemo elimu, afya na huduma nyingine zote.
Katibu mtendaji Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Hamis Usidebe, amesema kwa kushirikiana na Madrasa Early Childhood wameweza kuwahamasisha watu wenye ulemavu kutetea haki zao huku wakiwa tayari kuzungumza matatizo yanayowakabili.
Mradi huu umeibua mambo mengi, na moja ya faida ambazo tumezipata ni mwamko kuweza kuongezeka kwa watu katika kuwahudumia watu wenye ulemavu, na mtaona mpaka katika mabadiliko yetu ya sheria haukutupa nguvu, haukutupa tabu sana katika kufanya mabadiliko na kufanya awareness kwa watu. Watu wengi walikubali dhana yetu ya mabadiliko ya sheria na sheria yetu imeenda kwa haraka, na naweka uelewa huu katika jamii kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanaenda sawa kwa watu wote.
Washiriki katika kongamano hilo wakazungumzia hali ya kutoridhishwa na baadhi ya watu wanaowatumia watu wenye ulemavu kuwaombaomba kwa maslahi yao.
Tunaomba jamii ambayo imetuzunguka, mfano wawekezaji wenye mahoteli, wajaribu katika asilimia zao za kazi, basi waweke utaratibu wa kuwaingiza watu wenye ulemavu na wao.
Kongamano la wadau CBID limeandaliwa na taasisi ya Madrasa Early Childhood kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu lenye kauli mbiu hakuna linalohusu sisi pasi na sisi. Limewashirikisha masheha na wadau wengine. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Masudi Juma kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka hili ni dau la habari. Na sasa wazazi na walezi wametakiwa kuwa karibu na kuwasimamia watoto wao ili kuwasaidia kupata elimu ya kumjua Mola wao. Mwanahabari wetu Montan Ngoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Aziza Ahmed huko Kisauni katika hafla ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa wanafunzi wa Madrasa Badru Tamami, ambapo wamesema hatua hiyo itasaidia watoto kupata mwongozo mzuri wa maisha yao.
Lazima tuwajibike kwa watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu. Kama Waswahili wanavyosema kwamba udongo upate ulimaji. Tukiweza kuwasimamia watoto wetu sasa hivi wakiwa wadogo katika kuhifadhi Qur'ani, lakini katika mambo ya dini pia, yataturahisishia ulezi wa hapo mbele.
Wakisoma risala, wanafunzi wa madrasa hiyo wameeleza matatizo yanayoikabili madrasa hiyo ikiwemo uhaba wa miundombinu ya maji pamoja na ukosefu wa stahiki za walimu. Wazazi wa wanafunzi wa Madrasa Badru Tamami wamepongeza juhudi za walimu wa chuo hicho na kuhimiza kuongeza ushirikiano Ili kuwapa watoto haki yao ya msingi, hasa ya kuijua dini yao.
Rudi yumo kwenye wasiwasi, leo nahifadhi hii, kesho karatasi hii, kesho kutwa juzu hii, iko hivyo. Kwa hiyo imewajenga wale watoto kupata utulivu, kujenga imani ndani ya nafsi zao, kwamba kujenga hofu ya Mungu.
Tuwahimize wazazi hawa wawahimize watoto wao kusoma Qur'ani, kwanza waujue Qur'ani ni kitu gani. Akijua Qur'ani ataithamini, akiithamini atamuhimiza mtoto katika kumuhimiza asome na apitie kile ambacho amesomeshwa na walimu wake.
Nikiripoti mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.
Viongozi wa dini wametakiwa kuihamasisha jamii wakiwemo akina mama kutumia vyakula vyenye rutuba ili kupunguza wimbi la vifo vya matatizo yanayoweza kutokea wakati wa kujifungua. Mwanahabari wetu kutoka Pemba, Asha Salim, ameandaa taarifa ifuatayo.
Nasr Saleh wakati akizungumza na viongozi wa dini mbalimbali kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya kinga na elimu ya afya Zanzibar huko katika ukumbi wa Benjamin Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, amesema ukosefu wa lishe bora mwilini unaweza kusababisha athari nyingi kwa mama na mtoto.
Ya kwanza, mimba inaweza kuharibika. Pili, mtoto yule akazaliwa kabla ya wakati, tunasema mtoto njiti, si ndio? Mtoto njiti mara nyingi akizaliwa ni wachache sana ambao wanaweza kuishi wakafikia miaka 5 wakafikia watu wazima. Lakini pia anaweza akazaliwa mtoto ambaye viungo vyake vina matatizo. Anaweza akazaliwa na mgongo wazi, akazaliwa na kichwa wazi, akazaliwa tumbo liko nje, akazaliwa na kichwa hakina ubongo na mambo mengine mengi ambayo yanaweza katokea.
Mkuu wa kitengo cha lishe Pemba kutoka Wizara ya Afya, Raya Mkoko Hassan, amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la mama wenye upungufu wa damu, hivyo kupitia Wizara ya Afya kuna mikakati mengi inayoweza kusaidia kupunguza wimbi hilo.
Kitengo tuna mikakati mingi ambayo tunaifanya kwenye kitengo chetu. Tuna masuala ambayo sasa hivi yapo ya utoaji wa vidonge vya nyongeza ambavyo tunaviita MMS, Multiple Micronutrient Supplement, ambazo zinatolewa kwa wajawazito. Kwa sasa tumeanza kwa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa wilaya ya Micheweni na Wete, lakini hapo baadaye tutaanza na wilaya nyingine.
Wakitoa shukurani kwa Wizara ya Afya, baadhi ya washiriki wamesema.
Seme kwa maana kwamba ni shauri jamii kama ninavyoishauri nafsi yangu kuweza kubadili tabia katika kujipangilia mfumo wa milo yetu, kuhakikisha kwa maana kwamba sisi na familia zetu tunakuwa na lishe kamili katika miili yetu kwa lengo la kujipatia manufaa, lakini kwa lengo la kuweza kulinda mwili na madhara ya aina mbalimbali.
Mimi nafikiri elimu hii tutaichukua kwenda kuonyesha jamii suala kubwa kubwa kabisa la kuwapea chakula bora ambacho kikabainishwa na wataalamu wetu, lakini kuhakikisha mtoto katoka nyumbani kapata kitu chakula.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.
Mkoa wa Kusini Pemba, waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuzidisha ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kupata ujira mwema kwa Waislamu. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamad Bakari wakati akiwashukuru wananchi kwa kuitikia mwaliko wake wa kufuturisha huko Wawi Makonyo Chake Chake. Amesema kipindi hiki ni muhimu sana kwa kila Muislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha bila kusahau kuiombea nchi na viongozi wake.
Zangu Waislamu, nikumbushe tu kwamba tuendelee kutakiana dua kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini tuendelee kuwa wamoja, kuliunganisha jimbo letu na maeneo mengine, kushirikiana na kuwa wamoja na kuweza kuungana mkono kwenye harakati zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa tutumie fursa hii pia kuendelea kuwatakia dua viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ili waendelee kuwa na afya njema kupitia Ramadhani hii na dua hizi, na Mwenyezi Mungu awaongoze zaidi na uongozi wao uendelee kuwa na hekima kwa faida sisi sote.
Kwa upande wake akitoa shukrani kwa niaba ya waalikwa wenzake, Ustaz Imani Muhammad Ali ambaye ni amiri wa jumuiya ya kushajiisha na kuhifadhisha Qur'ani Pemba, amesema kuna fadhila kubwa kwa wenye kufutarisha wenzao pia na wale wanaofutarishwa.
Hata Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na utaratibu wa kushukuru. Kwa hiyo inshallah tuna kila sababu ya kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mwaliko huu, na inshallah iwe ni sababu kama ambavyo tumekutana pamoja, basi iwe ni sababu ya kuziunganisha nyoyo kuwa kitu kimoja inshallah, na kuzidisha ibada juu ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na atujalie iwe ni sababu ya mafanikio ya dunia na akhera inshallah.
Wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jimbo la Wawi wameshiriki kwenye futari ya pamoja iliyoandaliwa na mwakilishi wa jimbo hilo Bakari Hamadi Bakari. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, habari hiyo kutoka kwa Mariam Hamadi kutoka huko Pemba ndiyo iliyokamilisha dau letu la habari kwa jioni hii. Nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuungana nasi mwanzo hadi mwisho wa dau hili la habari, bila kuwasahau wale wote waliofanikisha dau hili la habari kwa namna moja ama nyingine, tukiongozwa na Jamila Thabit na mimi mtangazaji wako Sbetu Amur. Endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa shirika la utangazaji Zanzibar. Asante na Ramadhan Karim.